Hivi karibuni msanii wa nchini Kenya Bahati aliiweka picha katika Instagram ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Tanasha Donna, na akasema kwamba woke up thinking if I was my brother Diamond Platnumz I would not let this beautiful girl leave my house ati arudi Kenya, lakini shida ni moja tu, mimi sio Simba. Hiyo ni post ambayo ilipata comments zaidi ya 2500, akiwemo Willy Paul ambaye alimchana kumwambia kwamba you are very right, wewe ni paka unalia sana. Na baadaye uliona Bahati akimjibu akamwambia kwamba thank you my sister. Baadaye Bahati akaja kuweka tena picha nyingine ya Tanasha na kuandika one and only, akaweka emoji ya ua, alafu akaandika mama NJ, akaweka emoji ya love vile vile. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza nini kinachoendelea, na katika ile post ya kwanza mke wake Diana Marua akaweka tu emoji za kama kujiuliza hivi, kama wivu fulani hivi umemshika. Na nakumbuka nikaongea na Chris nikasema kwamba mimi tangu Bahati na mkewe watudanganye kwamba wameachana, nikasema sitaamini tena issue yoyote. Na kweli ndivyo ambavyo imetokea. Ni kwamba Tanasha pamoja na Bahati wana wimbo wao mpya ambao unaitwa One and Only, ambao utatoka, video yake inatoka leo saa 6 mchana. Ukienda YouTube utakutana na ile video ambayo inasubiri muda wake i premiere. So baada ya hapo alikuja kuweka cover ya jana akiandika Baba MJ and Mama NJ, Tanasha Donna, tomorrow 12 p.m. we bring to you one and only your official Valentine song. Alafu kuna picha nyingine ameweka leo akiwa anakumbatiana na Tanasha na kuandika a hug of beautiful melodies, hashtag one and only. Kwa hiyo ndio hivyo, Bahati na Tanasha Donna wana ngoma yao ambayo wanatarajia kuiachia leo saa 6 mchana na tayari inasubiri ku premiere. Well, ndio hivyo, nadhani umenielewa sasa kwamba sasa hivi chochote unachokiona cha Bahati kina connection na wimbo. Yani amekuwa akifanya hivyo, na I think imekuwa predictable sana sasa hivi kwamba akitaka kutoa wimbo kuna tukio fulani hivi huwa anakafanya ambako kanakuwa controversial, alafu baadaye anakuja kuachia ngoma, na nyingi zimekuwa zikimsaidia pia. Tusubiri tuone yaliyomo yamo ama vipi. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.